Kamishna wa IEBC Abdi Guliye amedai kuwa baadhi ya maafisa wakuu serikalini waliwashawishi kukarabati matokeo ya kura za urais na kumtangaza kinara wa Azimio Raila Odinga kama rais. Akitoa ushahidi wake mbele ya kamati ya majopo maalum linalochunguza makamishna wanne wa IEBC, Guliye ama Guyo huyo amesema kwamba viongozi hao walikuwa wakitishia kuwa iwapo Odinga angetangazwa kuwa rais, taifa lingejipata babaya. Shadrack Reid na taarifa hiyo.
Makamishna wastaafu wa IEBC Abdi Guliye na Boya Molu walifika mbele ya kamati ya kuwachunguza makamishna wanne wa IEBC inayoongozwa na Jaji Aggrey Muchelule.
My name is Donald Kipkorir.
Makamishna hao waliyafichua yale yaliyokuwa yakiendelea katika ukumbi wa Bomas kabla ya kutangazwa rasmi kwa matokeo ya kura za urais.
And you know the system. Assuming for a minute that the commissioners agreed with the elders to change the result, how could this be done?
I don't know.
Was this information already in the public portal?
We deliberately, as required by law, set up a public portal where the entire results were actually deposited.
Makamishina hao ambao muda wao wa kuhudumu ulikamilika wiki iliyopita walieleza kamati hiyo kuwa kamishna Irene Masit alikubaliana na maafisa wa Baraza la Usalama wa Kitaifa ambao waliwatembelea ukumbini Bomas wakiwataka kukarabati matokeo ya kura za urais na kumtangaza Raila Odinga kama mshindi ama kufanya marudio ya kura ya urais.
And a discussion arose on how the winning candidates' winning votes could be scuttled down to make sure that there is a level number of votes between the winning and the runner.
Guliye alieleza kuwa mkutano kati yao na maafisa hao ulitamatika baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kukataa kukubaliana na matakwa yao.
After the NSAC team left, the CEO came in with the results and